Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here we usually normally talk about construction related issues. And my people, I'd like to thank you more for your continuous support, because as we are moving, we are moving in the right direction. So once more, I'd like to challenge you to like, subscribe and share. So when you view and you subscribe, you make the number grow large and KenTech becomes a big family. So watu wangu, leo kuna jambo nataka niwaonyeshe na nawakaribisha, come with me as I take you through the house tour of where I am. I am somewhere in Vihiga, ambapo hapa kuna bungalow ambayo ilijengwa vizuri na ilifanyiwa mambo mapya, and I would like to challenge you na hao mafundi wale ambao mnawapea kazi, make sure kila kitu inayotendeka inatendeka ipasavyo. So come with me as I show you this. So hapa na a 3 bedroom bungalow which was built na the client aliniona akaona service za Ken zikampendeza na akaamua anataka kuja kufanya na mimi kazi. So thank you the client, where you know are, you know yourself. Right now siwezi ongea, but the way you called Ken, I know you were sure of what was going to happen here. Hii nyumba imejengwa na mawe ya 9 by 9. Hii ndio ile mawe ilifanya watu wengi wakaogopa mjengo, sababu while we were growing kwa tunaambiwa usiposoma kwa bidii utaenda kujenga, utaenda kubeba mawe ya 9 by 9 Nairobi mpaka ghorofa ya tatu.
Incoming call from Omusi identified by Truecaller.
So we grew tukijua usipofanya bidii ni mawe ya 9 by 9. Luckily or unluckily, tuko hapo kwa 9 by 9 na ndiyo hii. So hii nyumba ukijenga na hii mawe ya kubwa, hii ni mawe ambayo inaproposiwa kwa sababu ya strength ya hii nyumba. Hii ndiyo mawe kubwa ile ya 9 by 9 client aliitumia kwa kujenga outer wall na akafanya partitioning na ile ya 6 by 9 zile concrete blocks, na alichukua blocks kutoka kwa zile zimetengenezwa na machine, they are well compacted, ambapo ziko zinaweza fanya kazi vizuri. Another challenge ambayo huyu client na huyu fundi ambaye alijenga nyumba, they were very much wise and wiser than some of the wise people. Foundation ya hii nyumba alitumia foundation stones na akaipiga plaster before afanye backfilling ya hii. After kuweka ile blinding, kukoroga zile foundation chini, akajenga foundation itself na akaipiga plaster akitumia enough cement na kitu tunaita waterproof cement. The reason why afanye hivi ni hii: this is an extra measure ya ku make sure maji haiwezi panda kwa ukuta. Hii ndiyo total building you deserve. Your fundi labda hajui ama hata kuambia, but because of the experience ya different areas, different climates, lazima fundi awe ready kuembrace kitu inaendana na pale mahali. So this is just a residential house ambapo ni 3 bedroom, alijenga na mawe ya 9 by 9, ndio hii, na ni kutoka Ndarugu. As you can see, the way I usually tell you, when building, build your best, because this is your home, this is your investment. So this is what we call your best. If you have the capacity, make sure you build what suits you best. So this wall ilijengwa na haya mawe, and because of our boundary hakuweza kuweka zile kona mingi kwa sababu ni boundary, because you have to respect borders. So ndio hii I'm taking you, ilijengwa ikapewa height, ikawekewa lintel, ikafanyiwa compaction vizuri, ikawekwa vibrator, and according to me this is just a total goodness. Hii mambo yote inafanywa na experts. That's why I usually tell you, when building a house, when doing any project, make sure you call an expert to come and give you the advice. The person who does that job, he knows what suits best for your area. Kwa area zile za Kano Plains, zile za Nyanza, kuna area za outskirt za Kisumu. Some of you mnatoka huko mnaelewa. Kuna area zile za Bunyala, Budalangi, Busia County, some areas za huko Ewaso Nyiro, they are very swampy. When you build a house, its foundation must be well set. Ikitengenezwa ipigwe plaster. Hii ndiyo akili na ujuzi wa fundi. Iwekwe waterproof cement, alafu kuna a certain rangi which I'll be giving you its name. Ni rangi iko na mafuta, inakaa kama ile lami, ile lami inawekwa kwa lami ya black ndio iwekwe zile mawe ku make sure maji haingii. Water is the biggest agent of destruction in building, and when you control water better, then you have a house. That's what I can tell you. So huyu client amejaribu, na huyu fundi ambaye aliijenga, he's an old man, a very veteran in building and experienced. So hayuko for now, but wakati nitarudi hapa kwa kufanya kazi ya roofing, I'll give you a chance, give him a chance to talk to you, advise you, and give you 1, 2 about building. So this is a big house. A big house inabeba big materials, inabeba uzito, so it need a strong foundation. The reason why some of you mnapeleka watoto in private schools is to give your children a better foundation. Now that when a child comes from down with a boosted mind, when he grows up, or he or she, the child anakuwa ni mtu anaelewa. That is foundation. When you build a house, make sure your foundation on top, you can use some of your shortcuts, but on foundation, make sure your house has a proper foundation which holds and carries the whole house, the whole life. So this is an investment. Do it wisely, do it rightfully, and do it genuinely. So mlango na madirisha, they were closed to pave way for assembling the roofing materials. So right now kuna an opening here whereby I'll be entering to give you the house tour of the inner side of this house. As you can see, the height ilifika the required height, which is 3 meter, and we usually propose the 3 meter height with a reason. One, it enables the nowadays ceiling of gypsum to be put on better, and the lightnings of today, the chandelier lights, which huwa tunaziweka hapa. So when you enter this house, this is the porch. The front porch iko hapa na iliwekwa mchanga uliobaki. Another challenge, kama hautafanya roofing haraka, ukibaki na sand na nyumba yenye ilikorogwa floor, iweke ndani. That is the better storage, haiwezi pelekwa na maji, itabaki kwa hiyo nyumba. Kama kuna maji itakuja itabaki hapo na your sand itakuwa very safe. So from the porch, acha nikae this side. From the porch iko na madirisha very spacious. From the porch kuna hapa mlango which you can use to enter the lounge. Hii ni 3 bedroom na hii lounge iko very much hii imeingiana sawasawa na hii nyumba. This is the lounge which measures about 20 by 20. This is a major bungalow. This is a massive, this is very nice house. So when you enter inside, unapata ilifanyiwa partition na concrete blocks. These concrete blocks, I told you, they are very nice na kila mtu ako na uwezo yake. These concrete blocks are usually, I usually recommend them. They are the best because they can work as foundation stones and they can work as walling stones. The only difference with concrete blocks is that they are not for keys. Keys is the finishing whereby we have lines on the wall. So these concrete blocks are not best for keys. So from there, as you can see, the concrete blocks hizi ni za 6 by 9, but you can see hii step ni kwamba hiyo mawe ni ya 9 by 9, hata ni huge, ni pana kushinda hiyo. So hapo wale mafundi wakuja plaster watachonga hapo na.
Na ku make sure the wall becomes a straight line. This job was done massively. The problem with fundis ni kucriticize kazi fundi mwenzao amefanya, or the problems with some of us wanakuja hapo kuambia hii nyumba ni mbaya ili umupee kazi ya kurekebisha, na labda anakupea tu hasara, nyumba ilikuwa tu sawa, the only thing he wants, anataka kazi. So from there, hapa kuna maji kidogo, kuna kuja kwa dining. We have a dining area in this house which is here. Ni refu, inamesha 16 by 10. It's very huge. Hapa kando yake kuna kakona ilitengenezwa, hii ni ya kuweka ile washing basin, ambapo ukiwa kwa dining hapa kuna hizi arch entrance, unakuja hapa kwa dining. From the dining tuende this side first. On the right ukitoka kwa lounge hapa kuna ka corridor, na huwa nawaambia hii corridor inaleta proper partitioning of the rooms. Ukiingia huku unapata kuna hapa kitu inaitwa washrooms. Hapa kuna two washrooms ambazo ziko in suite, ziko enough space, hii moja na hii nyingine, ambapo zina serve the two bedrooms za huku. Iko na area ya kuweka ile basin, ukimaliza inawekwa mirror, ukijiangalia ukitoka kwa washroom unakuwa uko sawa. Ukija huku unapata two adjacent doors ziko opposite to each other. This is the first bedroom ambapo ni ya tuseme watoto ama mgeni, iko hapa. It is also big. Angalia hiyo dirisha, just look at that window, sababu it is one window, inafaa ikuwe hivi very large ndio ilete natural light hapa kwa nyumba kabisa. Another thing I would also advise the client, hii nyumba iko karibu na miti. There are fruits, there are avocados, but some people have to die for others to live. Hizi avocado lazima zitolewe kwa ajili ya hii project. Wakati wanataka kujenga hata barabara, kuna nyumba huwa zinabomolewa for some house were put down to have the thicker road. So hizi miti lazima zitoke karibu na nyumba. But the disadvantage of having trees around the house, one, when the leaves fall on the mabatis, they stay there, they start rotting when they are not moved. So that place the leaf is on the mabati, it also start giving the mabati some rust, and rust is also, the mabati starts to rot also. So mabatis, trees should be away from the house. Another thing, avocado fruits are very heavy. Zikiangukia kwa mabati, mabati huwa inabondeka na inafanya hiyo mabati inakuwa weak hiyo area. Ikianguka karibu na msumari ama karibu na joint, ukienda kunyorosha utapata hizo mabati zinaanza kuleak. So fruit trees should be not nearer to the house. Karibu na nyumba weka tu maua. So kwa hii kuna room nyingine, na hii sasa bado iko na mchanga ule ambao nimesema ukibaki unawekwa kwa nyumba, so haitaonyesha room vizuri, but it's also a bigger room measuring about 14 by 12. This is the second bedroom, major bedroom to the master bedroom. So tukirudi hivi, tunarudi pale kwa hii corridor ambayo inapita kwa dining pale. Narudi hapo ndio huu mimi. So this is the dining. When in the dining kuna hapa a large window iko hapa. This is inside the house. See window, it is just a large opening ambapo ina serve kama kitu tunaita serving window. On the other side there is also a large window hii hapa ambayo inaingia kwa back porch. Nayo back porch kuna two windows. So this window fetches light from the windows on the back porch and it brings the large light to the dining, sababu somehow dining is kama ni shamba tunaita landlocked, so dining is light locked. So this window fetches light from the windows on the back porch and brings that light into the dining. So that's a natural light. That's why a window such as like this one, we advise it should not, once the house is finished, hii dirisha inawekwa clear window glasses, not one way. The reason why we prefer those clear, it is right for the ni mzuri, the light will travel through those glasses and to this room. The only thing you have to put on, it is the curtains, nice curtains, whereby when you want it closed, you put on your curtains. But such a like house, we propose clear window glasses. So from the dining, tunaenda hapa hii side, kuna pia ka corridor kadogo, whereby it divides the master bedroom, which is on the front side. Another thing about these rooms is that they are stores for the remaining sand. So this is the master bedroom, and the floor is seen on the floor using the ground. Now, because the sand is here, unaweza dhania ni karoom kadogo, but it is a large room which is also en suite, with its bathroom, which is also a larger area. Na pia hii nyumba nataka kuadvise wafungua hapa chini, hii maji itoke. Once curing is enough, maji ikiendelea kuwa hapo inaendelea nao. As you know, too much of something becomes poison. So hii pia ni en suite. Hii ni washroom, iko na dirisha yake na iko very much spacious. Hii unaweza weka ile basin, shower basin ile, ukikuja unalala tu ndani kwa pofu, unatulia polepole, ngoja usingizi. So when we come back kutoka kwa hiyo master bedroom, we get back on this corridor ambayo pia kuna kamaji kamesimama. It is also rain season here in Vihiga. So when we move, we get now the kitchen. So the kitchen is here, which according to me is also spacious enough, whereby the side which borders the outer wall, it is just this one wall. So pia inawekewa a large window, ndio hii imefunikwa na mabati na gunia, kwa sababu nao hii nyumba watu wako tofauti, tutaki wanyama waingie na vitu vibaya, so unaifunika hivyo kwanza. So ikikaa hivi hapa, unapanga vitu zako, unaweza fridge hapa, uweke hapa worktop from here, uweke hapo sink, ujenge huku all worktops. This is very spacious. Hata kama najua jikoni mara nyingi ni ya wamama, lakini if you are viewing this and you are one of the artisans of kitchen, najua hii iko sawa na wewe, because hata ikiwa pana sana kujipanga, kutembea, kukata hapa kitunguu, urudi uchukue hapa kisu, urudi uchukue hapa, itakuchosha. So hii jikoni iko vizuri, ukitengeneza inawekewa gas, ile inawekewa cooker, inawekewa everything, you become, yani ukikaa kwa hii nyumba, it is a small heaven. Yani you just feel that you are okay. So from there we go huku nyuma, we have something called a pantry. Pantry is hapa. It is here. As you can see, it's very much spacious. It is also 10 by 9. Ni kubwa sana. Hii hata sijui client utaweka nini hapa ndani, lakini ujipange sababu hii isikae bure. We make sure that it is iko na chakula. So from here naona hata kuna papai imemea hapa, the fruit lovers. Hii tutakula tukifanya roofing. So from here hii imeshikana na hiyo back porch. This one. Hii back porch ndio ina act kama porch, lakini ilijengewa maukuta, itawekwa tu either grill windows or windows with the glasses which I said should be clear ones. So hii ukitengeneza hii nyumba, this is a nice house, it gives a challenge. There is one of you who had asked me about kujenga nyumba na mawe ya 9 nje, alafu afanye partitioning na mawe ya 6. It is possible, na kwa bungalow, even me I recommend this. Kama una have that ability, ujenge na hii mawe ya 9 nje na partitioning ufanye na mawe ya 6. So this is a very nice, wonderful, amazing house. So the client anangojea mambo ya mabati. So as the client is still waiting on the mabati, we shall now be preparing mambo ya miti. The client pia huwa nawaambia mpande miti. If you are watching this And you don't have a house, you still don't have money, I think you can't, hauwezi kosa pesa ya kununua zile zinaitwa aje, mbegu za miti. Nunua miche, panda, zianze kukua. By the time utapata pesa, miti zitakuwa zimegrow, ziko kubwa. Mi Ken, this is a revolution. KenTech, it's now a revolution whereby we have many people on board. Kama mimi Ken sitakuweko, wale wanaonifuata watakujengea. So the work of KenTech is to make sure that uko na nyumba. Don't have an excuse. I've shown you different many houses. I've shown you different buildings. Kuna zile one bedroom, kuna two bedroom, kuna semi permanent, kuna everything. You don't have an excuse because as long as you are alive, you should have a house. And I usually tell you a house is a basic need ambayo a normal person hufai kukosa nyumba. At any cost, have a house, have a home, make sure you are one. Some of these basic needs, they usually show you are how they usually show that you have a sub mind, because mtu timamu lazima ukuwe na nyumba, na kuna vitu tu ukikosa zinaanza kuonyesha kwamba you are not moving in the right direction. So everyone, hii nyumba I have its plan. If you love it, I can share it with you, na wewe pia ujenge nyumba. So from upside, sababu ndani nimeona kuna vitu mingi, I think I should give you an up view so that you can understand this house better. Look at the size of this wall. That is the 9 by 9 stone, machine cut stone. So this is the porch, the front porch. From there kuna mlango hapa. Now that niko juu, ukiingia hapa unaingia kwa lounge. Hii ndio lounge. Lounge ndio hii. Nadhani hapo unaona vizuri. Hiyo mlango, hiyo opening, unapita unaenda kwa hiyo ndio dining. Huku kwingine hizi ni bedroom mbili za ku make it a 3 bedroom house. Mimi Ken, mimi mwenyewe natembea, sio governor ule natembea, yani I'm walking. When I reach here, hii ndio one of the bedroom ile nimeonyesha ya kwanza. It is loaded with sand, meaning the client has already the plaster material, part of them are here. So from there we move on the other bedroom, which is here. Also bedroom ziko side moja, na hii ndio ka corridor yenye iko na milango za hizo bedroom. Kwa kutoka hapo, hizi ndio zile washroom nilikuwa nasema double, na hii ndio corridor. So hapa ndio hiyo dining, hapa hivi dining, na inakuja hivyo nyuma. Hii ndio ile back porch which I was also saying that iko na windows zenye zitaleta mwangaza mpaka kwa dining. So ukiwa hapo, hiyo ndio ile pantry. Now this is the kitchen here. Hiyo unaona kama room hiyo kubwa kidogo, hiyo ndio the washroom of the master bedroom. Ken is moving. So hapo katikati hiyo ni corridor zile za kugawa, alafu hiyo mbele ni master bedroom itself. So good thing about this house ni nyumba imejipanga vizuri. If you need this house, imekufurahisha, kuja bwana niitishe quotation. I'm an expert in this. I've been doing it for all that time. For the last 17 years, I've just been dealing with building. So if you need anything here, hii nyumba kama imejengwa vibaya, the roofing reveals it. Roofing is a challenging job whereby when the first project, the first part of building, kwamba the structure, it doesn't have a diagonal. Diagonal means it is not equal on both sides, not in measurement, but in kwa ile tunaita kuingia kwa square. Kama haijaingia kwa square hizi kona zote, the roofing will reveal it eventually.
Utaona mabati yanaenda hivi na nyumba imekaa hivi. So hiyo inatokana na nyumba ile haina diagonal. So this house, according to me, by the first time I reached here up to today, I can assure you that the house was well built. Now it is me. Me, Ken, I don't have an excuse. It is just me to deliver. If I fail to deliver, I don't have an excuse at all. I just have failed the client on my own, but not because of the structure nor because of the material. So I don't have an excuse. It is just my chance, my part to deliver. Make sure everybody has his retired project. When buying mabatis, I need to tell you this: when buying mabatis, make sure if it is me who will do your work, I share with you the company numbers and the current salesperson number. Because ukiwa na namba ya salesperson, this job is not permanent. Hao watu huwa wanafutwa, na akitolewa hapo hawezi kuambia kwamba ametolewa. He can forge just an account akupe, you sent money na hutawahi pata material. So make sure you use the company number so that let that salesperson be communicating with you through the company number. By that one, I'll giving its video in full about mabati and the salespersons. But for now, this is the 3-bedroom house. Thank you for watching this house, because it will be an amazing once I come here for roofing. In 3 weeks time, I'll be here to make sure to do my magic on this. So thank you all. Thank you for being with Ken.